بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب استحباب صوم 3 أيام من كل شهر. Ni mlango wa 230 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Ni mlango unaozungumzia istihbabu saumi 3 ayamin min kulli shahr, kupendeza au sunna ya kufunga siku tatu ndani ya kila mwezi. Ni miongoni mwa sunna zilizohimizwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kufunga siku tatu ndani ya kila mwezi kati ya miezi 12 inayotengeneza mwaka. Qala wal afdalu sawmuha fil ayyam al bid, na kilicho bora ni kufunga hizo siku tatu kwenye siku ziitwazo siku nyeupe, ayyamul bid, siku nyeupe. Qala wa hiya thalith ashar wal rabi ashar wal khamis ashar, siku nyeupe ni mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15, bi maana tarehe 13, 14 na 15 katika kila mwezi. Na hizi ni tarehe taban za Kiislamu, bi maana ndani ya Muharram 13, 14, 15, ndani ya labda Safar, ndani ya Rabiul Awwal, ndani ya Rabiul Thani wa hakadha. Waqil, na pamesemwa katika kubainisha hizo siku tatu, kuna kauli nyingine kuwa ni athani ashar والثالث عشر والرابع عشر. Siku tatu nyeupe ni tarehe 12, 13 na 14. Hii ni kauli nyingine. Qala wasahihu almashhur huwa alawwal, lakini kauli sahihi na mashuhuri ni hii kauli ya kwanza, bimaana ayyamul bid, siku nyeupe ni tarehe 13, 14 na 15. Kwa hiyo tunapozungumzia sunna ya kufunga siku tatu katika kila mwezi, bora zaidi, haina maana haifai kufunga tofauti na hizi, Bora zaidi ni siku nyeupe. Wa ila kama mtu kapitwa na siku nyeupe, inawezekana akafunga hata baada ya hapo siku tatu mtawalia kwa nia hiyo hiyo ya siku tatu kila mwezi, na akawa ameisibu sunna. Chini ya mlango huu kuna hadithi kadhaa. Alhadithu alawwal, ambapo ni sawa na hadithi ya 1258 من أول الكتاب. قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وآله وسلم بثلاث: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. متفق عليه. حديث يعني بكى الإمام البخاري ومسلم كتك صحيح زاو من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أمسيما: Awsani khalili, amenihusia kipenzi changu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni Bwana Mtume. Amenihusia kipenzi changu bithalathin, kushikamana na mambo matatu. Bithalathi khisalin, Mtume amenihusia nishikamane na mambo matatu. Na huu wasia kapewa Abu Huraira, lakini ni wasia kwa umma wote. Ndio maana naye Abu Huraira akawafikishia wengine waufanyie kazi wasia huo, nasi tuufanyie kazi huu wasia. Qala siyamu 3 ayamin min kulli shahrin, jambo la kwanza kufunga siku tatu ndani ya kila mwezi. Na maneno yaliyotangulia, al-afdal an yakuna fil ayami al-bid. Qala wa rak'atay ad-duha, na kusali raka mbili sunna ya salatu ad-duha. Qala wa an utira qabla an anam, lakini vile vile Mtume kanihusia ni swali swala ya witr kabla sijalala. Haya ni mambo matatu.
Ya sunna ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kamfundisha Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. La kwanza, kufunga siku tatu kila mwezi. Na atakayefunga siku tatu kila mwezi ni kama vile amefunga mwezi mzima. Kwa mahesabu madogo, kama ni 1 kwa 10, atakayefunga tatu ni kama vile amefunga 30. Faqad sama ash-shahra kullahu fi al-fadli wal-thawab. Kwa upande wa fadhila na thawabu ni kama vile amefunga mwezi mzima. Kama vile Mtume alayhi salatu wassalam anataka kumwambia Abu Huraira, kama mtu utampita mwezi mzima bila afunga yote, basi asipitwe angalau na hizi siku tatu za kila mwezi. Taban ndani ya mwezi kuna sunna nyingi, ikiwa ni pamoja na kufunga yaum al-khamis na yaum al-ithnain. Kuna funga ya Nabiiullah Daud, tasumu yawman wa tatruku yawman, lakini angalau usipitwe basi na hizi siku tatu. Lakini kama ukifunga hizi tatu ukafunga na sunna nyingine zilizomo ndani ya huo mwezi, nurun ala nur. Vile vile akamuhusia jambo la pili, raka mbili salatu duha. Salatu duha inaanza kusaliwa mara tu baada ya jua kuchomoza na kupanda kiasi cha mkuki. Wanasema takriban robo saa baada ya jua kuchomoza, baada tuluu. Na sasa hivi takriban tuna application ambazo zinatueleza time. Ukiangalia saizi kwa Arusha sunrise, wakati tulu'i shams, yani muda kuchomoza, jua kuchomoza takriban ni saa 12 na robo au na dakika 12. Hata kama hatutaliona, lakini ndio muda wa jua kuchomoza. Inawezekana kwa mazingira tu ya hali ya hewa mpaka saa 3 ikawa jua hatujaliona, haina maana ndo halipo, limezibwa tu labda na mawingu. Kwa hiyo muda wa kusali salatu duha ni baada ya jua kuchomoza ikapita takriban robo saa. Wanasema robo saa ni kiasi kile cha jua kupanda kiasi cha mkuki. Kwa hiyo tukichukulia timing hii kwamba jua linachomoza sunrise ni saa 12 na dakika 12, au twende hata na robo kwa mfano. Kwa hiyo itakwenda mpaka saa 12 na nusu ndo unaanza salatu ad-duha, na muda wake unaendelea mpaka pale unapokaribia muda wa dhuhuri, yani indama takunu shams fi wasati as-samaa, ule wakati ambao imekatazwa kuswali, hapo ndio mwisho wa salatu duha. Na taban baada ya kumalizika wakati huo unaingia wakati wa swala ya dhuhuri. Jua linapokuwa katikati mchana ule, kiasi ya kwamba kivuli chako umekikanyaga, ule muda tumekatazwa kuswali, na hapo ndio mwisho wa kuswali salatu duha. Lakini tulibainisha katika mlango wa kuelezea salatu duha ni upi muda bora zaidi wa kuswali salatu duha, indama tarmadu alfisal au tarmudu alfisal, ni ule muda ambao kijua cha asubuhi kile kimeanza kukolea kiasi ya kwamba hata kama kulikuwa na ngamia wamejilaza chini wanainuka kwa sababu ardhi imeanza kupata ule mvuke wa jua. Ukienda kwenye masaa takriban utakuta kwenye saa 4 hapo kuelekea saa 5. Ndio wanasema huo ndio muda bora zaidi, salatul awabina hina tarmudu alfisal, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akamuhusia Abu Huraira radhiallahu anhu adumu vile vile na rakaa mbili za salatu duha, na hizi rakaa mbili ndio aqallu shay, wa illa Mtume alisali salatu duha mpaka rakaa 8 kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ummu Hani radhiallahu ta'ala anha. Fi fathi Makka alienda kumtembelea Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya kutoa salamu, Mtume akamuuliza, nani wewe? Akasema ni mimi Ummu Hani. Mtume alikuwa anaoga, amemaliza kuoga akaswali raka 8 salatu duha, alafu akamuuliza Ummu Hani, kulikoni? Akamwambia, ya Rasulullah, laqad ajarna ibn Hubaira, tumempa ulinzi Ibn Hubaira, lakini mtoto wa mama yangu, anakusudia Ali ibn Abi Talib, anasema akikutana naye atamuua tu. Bwana Mtume akamwambia, laqad ajarna man ajarti ya Umma Hani. Ashahid min hadha, Mtume kasali salatu duha akthar min rak'atayn, lakini aqallu shay rak'atayn, na ni miongoni mwa sunna ambazo tunatakiwa tudumu nazo kadhalika, wa fadluhu adhim. Jambo la tatu akamuhusia aswali witri kabla ya kulala. Taban witri kabla ya kulala lilladhi yakhafu ala nafsihi an-nawm, ni yule ambaye anahofia kupitwa na usingizi. Huyu kuswali kabla ya kulala ni aula zaidi.
Lakini yule ambaye anataraji kuamka usiku ni bora zaidi swala hiyo akaipeleka usiku wa mwisho. Lakini kama unahisi utakuwa na uzito au yamkini ukapitiwa, basi unaposwali salat al-isha ukamaliza baadia yako, hapo hapo swali salatul witr. Au unapokuwa nyumbani kabla hujalala, swali swala hiyo ya witr. Na aqallu shay fil witri rak'a. Witr ni swala ambayo unaweza kuswali hata rakaa moja, japo mara nyingi rakaa tatu ndizo ambazo zinatajwa, na yamkini zikaendelea mpaka rakaa 11 au rakaa 13. Kwa hiyo swali witr. Haya mambo matatu Mtume alayhi salatu wassalam alimuhusia kwa msisitizo Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, wa wasiyatuhu li Abi Huraira fi mithli hadha al-maqam wasiyatun lil umma. ففي الحديث استحباب صيام 3 أيام من كل شهر. Hadithi inahimiza kufunga siku tatu kila mwezi, sawa kanat albid au as-sud au al-ghurar, sawa sawa hizo ziwe ni siku nyeupe, nyeusi au zile siku za mwanzo wa mwezi. Yamkini ukafunga kwenye kumi la kwanza au katikati hapa au mwisho. Zile mwisho baada ya mwezi kupotea zinaitwa nyeusi. Lakini kama tutakavyokuja kuona na tumeona, bora zaidi ni kufunga hizo ayyam albid, ma jawazi siyami ghairiha, pamoja na kufaa kufunga tofauti na hizo nyeupe kama unakusudia hizo tatu, lakini alafdal ziwe hizo nyeupe. Alhadithu thani قال عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: أوصاني حبيبي صلى الله عليه وآله وسلم بثلاث لن أدعهن ما عشت، بصيام 3 أيام من كل شهر، وصلاة الضحى، وبألا أنام قبل أن أوتر. رواه مسلم. حديث يعني بقية الإمام مسلم من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه ونسيما: أوصاني حبيبي صلى الله عليه وآله وسلم بثلاث، kipenzi changu Mtume alayhi salatu wassalam amenihusia mambo matatu. Haya yanafanana na yale aliyohusiwa Abu Huraira radhiallahu anhu, na namna alivyoeleza Abu Darda inafanana kabisa na namna aliyoeleza Abu Huraira. Awsani habibi, japo kule ametumia khalili. Awsani habibi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bithalathin, amenihusia kipenzi changu Mtume alayhi salatu wassalam juu ya mambo matatu. Lan adahunna ma ishtu, anasema Abu Darda, sitayaacha madamu ningali hai, nitaendelea kuyafanya katika uhai wangu. La kwanza, bisiyami thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu kila mwezi, wa salati dhuha, na kusali salatu dhuha, wa bi alla anama qabla an utir, na kuwa nisilale kabla ya kusali witr. Kilichosemwa kwenye hadithi ya Abu Huraira ndicho kinachosemwa kwenye hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu. Fa fil hadithi istihbabu almudawama ala siyami thalathati ayyam wa salati dhuha. Hadithi inaonyesha sunna au kupendeza kudumu na kufunga hizo siku tatu kila mwezi pamoja na salatu dhuha. Kama anna fi alhadithi istihbabu alwitr qabla an-nawm liman la yathiqu biqiyamihi akhir al-layl kama aslafna adh-dhikr. Lakini vile vile hadithi inaeleza kupendeza kuswali salata alwitr kabla ya kulala kwa yule ambaye hajiamini kwenye kuamka usiku wa mwisho. Yule ambaye anahisi na ana ratiba hiyo, ni vyema zaidi kuichelewesha sunna hii ya witr aje aswali akhiru al-layl, sababu Mtume kaelekeza hivyo, ifanyeni swala yenu ya mwisho kuwa ni swala ya witr. Lakini la basa mtu kuswali awwal an-nahar, yani awwal al-layl, kama anahofia hataweza kusimama akhiru al-layl. Waqad dhakara baadhi ahli al-ilmi, na baadhi ya wanazuoni wameeleza kwamba wengi katika masahaba walikuwa wanaswali salat al-witr mwanzo wa usiku. Sio kwamba hawawezi kuamka usiku, lakini wanahofia yamkini wakilala wasiamke kabisa, ikawa ndio mwisho wa safari yao ya maisha. Kwa hiyo walikuwa wanaswali mapema tu, wakiamka wataswali sunna nyingine. الحديث الثالث قال: وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: صوم 3 أيام من كل شهر صوم الدهر كله، متفق عليه.
Hadithi hii anaipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, saumu thalathati ayamin min kulli shahrin, kufunga siku tatu kila mwezi, saumu dahri kulli, ni sawa na funga ya mwaka mzima. Dhalika lianna alhasanata bi'ashri amthali. Haya mahesabu yanakujaje? Kama tulivyoeleza, jema moja unalipwa kwa 10 mfano wake. Kwa hiyo kama kila mwezi utafunga siku tatu, maana ni kama vile kwenye fadhila umefunga mwezi mzima. Matambihi, pamoja na kutanabahisha kwamba unapoelezwa hizi fadhila haina maana uache kufanya ibada nyingine. Kama utafunga siku tatu kila mwezi kama vile umefunga mwaka mzima, unaweza ukajiuliza sasa ya nini nifunge Ramadhani kama nitafunga siku tatu tu kama vile nimefunga mwezi mzima? Hii ni katika fadhila, ni katika nini? Fadhila. Wa illa amri ya kufanya khairi nyingine iko pale pale. Ibada nyingine za sunna zinabaki kuwa za sunna, za fardhi zinabaki kuwa za fardhi. Hii kufunga siku tatu kila mwezi haikufanyi usifunge Jumatatu na Alhamisi, itaweza kukufanya usifunge mwezi wa Ramadhan, kalla wa alfu kalla. Kwa hiyo hii ni katika kueleza mlango wa fadhila na thawabu, ni kama vile umefunga mwaka mzima. Haina maana ibada za funga zilizomo ndani ya mwaka huo ziachwe kwa sababu ya fadhila hizi, hapana. الحديث الرابع قال وعن معاذة العدوية أنها سألت عائشة رضي الله عنها أكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟ قالت نعم. فقلت من أي الشهر كان يصوم؟ قالت لم يكن يبالي من أي الشهر يصوم. رواه مسلم. حديث يبكي الإمام مسلم من حديث معاذة العدوية رضي الله عنها أنها سألت عائشة رضي الله عنها. هذه معاذة العدوية لموليزة بعائشة رضي الله عنها صالح لي أكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصوم من كل شهر 3 أيام؟ Je, mtume yeye mwenyewe tunajua kawahusia kina Abu Darda kina Abu Huraira, lakini je yeye mwenyewe alikuwa anafunga siku tatu kila mwezi? Sababu kwenye sunna za mtume kuna sunna alqauliya, sunna ya vitendo, sunna ya maneno. Ametoa maelekezo kwa kauli, hii inatosha kutekeleza hilo jambo. Lakini kuna sunna alfi'liya, sunna ya vitendo, kwamba mtume kafanya hivi, pia ni sunna, na hakuna lazima kwamba yote yawepo, awe kasema na kafanya. Kama kafanya tu sisi tutafanya, madamu hajalifanya kama ni maalum kwa ajili yake. Kama kasema sisi tutafanya, hata bila ya kuchunguza kwamba na yeye aliwahi kufanya. Sababu sunna ya mtume iko kwenye kufanya, iko kwenye kusema kadhalik. Lakini alichotaka Bi Muadha kujua yeye mtume alikuwa na utaratibu gani kwenye funga hii ya siku tatu kila mwezi. Ndio maana akaanzia hapo. Je, mtume alikuwa anafunga siku tatu kila mwezi? Qalat na'am. Bi Aisha akasema ndio. Swali la msingi, faqultu, anasema Bi Muadha, nikasema min ayi shahr kana yasum, ni siku gani ndani ya mwezi alikuwa anafunga? Yani min ayi ayami shahr kana yasum, ni siku gani tatu hizo ndani ya mwezi alikuwa anafunga? Je, ni za mwanzo, za kati au za mwisho? Qalat, akasema Bi Aisha radhiallahu anha, lam yakun yubali, mtume hakuwa anajali, min ayi shahri yasum, kuwa ni siku gani katika mwezi anafunga. Alichokuwa anafanya ni siku tatu, kama zitakuwa za mwanzo, za kati au za mwisho, hilo hajali. Hadithi hii ikawa inafungua wigo wake mpana, japo itakuja hadithi inayotaja hiyo 13, 14, 15 Lakini kitendo hiki cha Mtume alayhi salatu wassalam kinaonyesha kwamba mlango uko wazi katika hili, kwa mujibu wa wepesi wa mtu. Yamkini mtu hizi 13, 14, 15 akiwa akawa amebanika na jambo, asione kwamba zikipita basi kapitwa. Hapana, anaweza akafunga tatu nyingine zozote ndani ya mwezi kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. ففي الحديث إيماء إلى أن المراد حصول مثل ثواب صوم الشهر باعتبار تضاعف الحسنة 10، وذلك حاصل بأي ثلاثة كانت. Lengo la hizi tatu katika kila mwezi Ni kupata zile thawabu kama vile umefunga mwezi mzima. Na hili linatokea kwa kufunga tatu zozote, ziwe za kwanza, za pili au za tatu, bi maana za mwisho. Almuhimu ni kufunga siku tatu. Fathabata bihadha anna siyama thalathati ayyam min kulli shahrin sunnatun qawliya wa fi'liya. Kwa hili inathibiti kwamba kufunga siku tatu kila mwezi ni sunna iliyothibiti kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika kwenye matendo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume hakuwa na kawaida ya kwenda kinyume na vile anavyoelekeza. Labda awe yeye amewekewa utaratibu tofauti kwamba watu waambie wafanye hivi, wewe fanya hivi, au wewe fanya hivi lakini wengine wasifanye hivi. Wa ila katika hali ya kawaida anachokisema kama yeye ni muhusika anakifanya. Taban kulikuwa na vitu Mtume yeye ni special katika hivyo vitu. Mfano saumul wisal, kufunga ile funga ya kuunganisha hali ya asubuhi wala usiku, anaunganisha siku kadhaa alayhi salatu wassalam. Masahaba wakataka kufunga hivyo, akasema hapana, nyinyi msifunge hivi. Kwa nini ya Rasulullah wewe unafunga? Akasema innama yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi kwenye hili ni special, nalishwa na kunywishwa na Mola wangu. Nyinyi fungeni ile ya kawaida, asubuhi mpaka jioni mnafungua mnakula. Kesho tena ukitaka kufunga he wallah, au funga Nabiullahi Daud, usifunge funga ya kuunganisha. Kwa hiyo yale ambayo kwake alikuwa ni special alikuwa anawaeleza umma kwamba hili langu tu, lakini katika hali ya kawaida anayoyaamrisha alayhi salatu wassalam kwa umma wake ndiyo anayoyafanya, anayoyakataza ndiyo anayoyaacha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falam yakun yukhalifu qawluhu fi'lahu wala fi'luhu qawluhu. Kauli yake ilikuwa haipingi maneno yake, ni vitendo vyake, na vitendo vyake havipingi kauli yake, kwa sababu hilo limekemewa na Allah azza wa jalla. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Kwa hiyo unapoamrisha watu wema nawe utende madamu unaweza, unapokataza watu uovu nawe epukana nao. Alhadithu alkhamis fi albab, hadithi ya tano kwenye mlango. قال عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا صمت من الشهر ثلاثا فصم 13 و14 و15. رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في صحيح الجامع. حديث يعني فكي الإمام الترمذي عليه رحمة الله تعالى في سننه من حديث أبي ذر رضي الله عنه أمسيما أبو ذر قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أمسينا متوني الله صلى الله وسلم زمفكيه إذا صمت من الشهر ثلاثا، pale unapotaka kufunga siku tatu ndani ya mwezi, pendekezo la Mtume fasum 13 wa 14 wa 15, funga tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15. Hadha libayani al-afdal, hii ni kubainisha bora na wala sio kuharamisha tofauti na hizi. Ndio maana Mtume libayani aljawaz alikuwa anafunga tatu zozote, lakini hapa akasema libayani al-afdal. Kama Mtume alikuwa anafanya kile kilicho bora zaidi, lakini mara nyingine alikuwa anakwenda nje ya hapo ili kuwaonyesha umma kwamba hata kufanya hivi inafaa. Na lao ingelibaki kwenye hizi tarehe tu 13, 14, 15 daima dawama, basi ingelikuwa nas kwamba hizi siku tatu alizozitaja Mtume hazifungwi isipokuwa ndani ya tarehe hizi. Lakini kama alivyoeleza Bi Aisha, lam yakun yubali min ayi shahri yasum, fadalla hadha ala jawazi siyami hadhihi thalatha min kulli ayami shahr. Hii ikaonyesha kwamba inafaa kufunga hizi siku tatu kwenye tatu zozote za mwezi, lakini al-afdal kama ilivyokuja kwenye hadithi hii ya Abu Dharr, tatu hizo ziwe ni mwezi 13 kama anavyosema Waswahili. Waswahili kwenye kalenda Hijria hawanaga tarehe, kuna mwezi huo wenyewe ni mwezi, alafu siku zake pia ni mwezi. Mwezi mosi, mwezi pili, ndio hiyo tarehe 1 na tarehe 2. Idhan kilicho bora ni kufunga mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Hiki ndio bora zaidi, wa ila inafaa kufunga tatu zozote hata zikiwa tofauti na hizi.
Siku nyeupe. Alhadithu sadis, hadithi ya sita fi albab, ambapo ni sawa na hadithi ya 1263. Qala an Qatada ibn Milhan radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأمرنا بصيام أيام البيض 13 و14 و15. رواه أبو داود وصححه الألباني في صحيح الترغيب. Hadithi hii ya Qatada ibn Milhan inafanana na hadithi ya Abu Dharr iliyotangulia. Amepokea al-Imam Abu Daud min hadithi Qatada ibn Milhan radhiyallahu anhu, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'muruna bisiyami ayyam al-bid, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anatuamuru amri ya kisunna, sio amri ya wajib, tufunge siku tatu ambazo ni siku nyeupe, bimaana 13 tarehe 13, wa 14 na tarehe 14, wa 15 na tarehe 15. Kwa hiyo ndani ya hadithi mbili hizi, hadithi ya Qatada ibn Milhan na hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu anhuma, at-tansis ala ayyam al-bid, kuna bainisho la dalili kabisa kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuzibainisha hizo siku nyeupe ni zipi, ambapo ni sawa na mwezi 13, 14 na 15. Hadithi ya saba na ya mwisho katika mlango, wabihi nakhtimu majlisana hadha insha Allah. Qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفطر أيام البيض في حضر ولا سفر. رواه النسائي بإسناد حسن وضعفه الألباني في ضعيف النسائي. حديث نمبري في سنن النسائي، حديث nambari 2344. Na hapa kwenye kitabu chetu ni hadithi nambari 1264. Hadithi hii ameidhofisha Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, lakini al-Imam an-Nasai ameitaja akasema kuwa ni hadith hasan. Taban kinachothibitishwa ni kufunga hizo siku tatu za kila mwezi, japo hapa kuna kitu cha ziada. Anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuftiru ayyam al-bid, Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa haachi kufunga hizi siku nyeupe, fi hadharin wala safar, akiwa mjini na hata akiwa safarini. Hadithi hii ni dhaifu kama alivyohukumu Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, lakini haina maana kwamba haifai kufunga ayyam al-bid, inafaa kufunga. Na kufunga kwenye safari hukumu yake tunaijua. Uislamu umeweka wepesi kwa yule ambaye ni msafiri, ana khiari, akiweza kufunga afunge, asipoweza aache. Anapoacha funga ya fardhi, basi hilo ni deni, atakuja kulipa siku nyingine. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa hiyo miongoni mwa sababu almubiha lilfitr fi Ramadhan ni pamoja na as-safar. Kadhalika anayetaka kufunga sunna akiwa safarini ana khiari, akiweza kufunga anafunga, laysa fi dhalika mani', tofauti na anavyoona Ibn Hazm al-Dhahiri. Na kama atashindwa kufunga funga ya sunna anaacha, wala qadaa la. Lakini kwa sababu ayyam al-bid sio lazima ufunge hizo tarehe 13, yamkini ukipitwa na hizo kama uko safarini wa anta tudawimu ala hadhihi sunna, ukafunga tatu nyingine hata kwenye kumi la mwisho la mwezi huo husika. Labda mafunzo makubwa tunayoyapata ni almudawama ala hadhihi sunna, kupendeza kudumu na sunna hii. Na hivi ndivyo ilivyo kwenye mafunzo haya ya kiibada. Hata ibada ndogo ni vyema ukaifanya kwa kudumu kuliko kwa kukatika katika. Wakana alayhi salatu wassalam idha amila amalan athbata, kama anavyosema Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapofanya amali anadumu na amali hiyo. Wa ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qall. Amali inayopendeza zaidi kwa Allah azza wa jalla ni ile yenye kudumu hata kama itakuwa ni amali ndogo. Mfano ukija kwenye salatu duha unaweza mbili kwa mwendelezo, bora uswali hizo mbili kuliko leo unaswali nane alafu mpaka mwezi ujao. Hapana, bora ubaki na hicho kidogo ambacho unadumu nacho. Kadhalika kwenye labda funga ya sunna, Yamkini wewe hizi Alhamisi, Jumatatu, sunna Nabiullah Daud huziwezi, lakini unaweza hizi tatu ndani ya kila mwezi. Baki tu na hizo ambazo utaweza kudumu nazo. Hiyo inapendeza zaidi kuliko ukaja mwezi huu, yani mwezi ukaushikisha adabu kwelikweli kwenye funga. Funga Alhamisi, funga Jumatatu, funga Nabiullah Daud, funga Ayyamul Bid. Alafu mwezi ujao hoi bin Taabani, huna unachoweza hata kimoja. Utakuwa umetumia nguvu vibaya. Bora ufunge kidogo unachoweza kudumu nacho, dhalika khair wa afdal. Kufika hapa tunakuwa tumemaliza mlango huu wa 230, ili majlisi ijayo insha Allah taala tumalizie mlango uliosalia kwenye kitabu Al-Fadail. Kitabu Al-Fadail, huu ni mlango wa mwisho, tunakwenda kumalizia mlango wa 231 ili tuingie sehemu ya 9 ya kitabu hiki cha رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.